Unawezaje ukapiga kelele kwenye mlango wa mtu angali hata hujui huyo mtu anayeishi ni nani? Haya, nini kimekuleta hapa kijana?
Samahani sana kwa kilichotokea. Kawaida sisi watumishi wa Mungu tunapofika sehemu lazima kwanza tufungue hanga ili tuweze kupita na kukaa salama. Lakini pia nina habari njema kwako. Bila shaka huyu ni mama.
Mama, ingia ndani. Mama, ingia ndani. Wewe sio mama.
Kizito.
Naomba tuzungumze.
Kizito. Kizito. Kwa hiyo umeona hapa ni vyema ndugu yangu tukazungumza.
Steven, wakati huu mimi niko busy. Naomba nitakutafuta siku nyingine ambayo nitakuwa niko free. Tutakuja kukaa ndani tuzungumze vizuri.
Sawa. Mimi nafahamu kama uko busy, nafahamu kama una mambo mengi. Lakini mimi ni ndugu yako. Alafu sitoshe ni siku nyingi hatujaonana. Kwa hiyo ingependeza kama tukaingia ndani hata tukakumbushana vitu kadha wa kadha.
Leo niko busy sana, hivyo nilikuwa nawahi kazini. Na humo ndani hakuna mtu yoyote zaidi ya mke wangu na mfanyakazi. Kwa hiyo nitakupigia siku ambayo niko free, tutakuja kuzungumza.
Ni sawa. Mimi siwezi kukulazimisha sana katika sehemu hiyo, kwa sababu kwenye akili yako kuna vitu vikubwa sana ambavyo hujavifahamu, lakini mimi navifahamu. Na leo hii mimi nina habari njema kwako. Nilitamani kukushirikisha.
Mambo gani hayo?
Sioni kama simu ni sehemu nzuri ya kukueleza mimi. Zaidi sana nitakukaribisha kanisani. Yeah.
Steven, unajua yani nilikuwa kidogo nichanganyikiwe baada ya kuona umeanza kupayuka payuka. Nikazani mwenzangu umekuwa kichaa. Kumbe mtumishi wa Bwana.
Ndugu yangu, inatakiwa tuishi kwa kumtegemea Mungu na sio wanadamu. Hivyo ninavyokuambia sasa, mimi ni mwinjilisti na namtumikia Mungu na nimechagua hivyo. Kwa hiyo nakukaribisha sana.
Poa, wacha mimi niende kazini. Ningeweza kukupa lift ila kidogo gari langu linanisumbua. Kwa hiyo twende pamoja kwenye kituo cha daladala.
Haina shida. Asante.
Hapo. Usiogope Sophie.
Niambie tu bosi wangu.
Vipi, dada yako yupo?
Yupo chumbani kwake.
Okay, sawa. Kanaendelee chakula.
Vipi dada?
Poa, mzima?
Ah, wewe ndo unaishi katika haka kamjengo?
Ndiyo.
Ah, wewe ndo bosi, mtoto wa bosi au ndo bosi mwenyewe au mfanya kazi?
Amna, mimi ni mdogo wake bosi.
Oh. Naonaje nikapata mawasiliano na wewe kidogo?
Mawasiliano ndo nini?
Eh.
Ndo nini?
Nikapata labda namba zako.
Weza nini sasa?
Ndio maana nikakwambia nahitaji kupata namba zako kama mawasiliano kidogo tukaweza kuwasiliana.
Weza nini sasa?
Afu usinione kama hivi, mimi mwenyewe kwetu tuna mijumba mazuri nini, magari mazuri. Wewe uone gari kabisa. Eh? Tuna mijumba mizuri, magari nini. Lakini ndo kama hivyo ukiniona ni mtu wa kawaida nini, ndo maisha aliyoyapenda, lakini namna gani vipi si unajua tena.
Kwa kweli hilo ndo gari.
Wewe uone ya baba hii kabisa hii ya nini? Bomba nini ile? Sasa sikiliza, fanya kama mawasiliano basi kidogo.
Hii hapa.
Msevu jina ni?
Sofia.
Basi mimi nitatuma message utaona jina KP.
Haya sawa. Bosi, kumbe upo hapa?
Sophie, nipo hapa napunga punga upepo naangalia mandhari ya huku yalivyo.
Nimekutafuta sana. Vipi? Leo hatuli?
Kwa hiyo mimi ndo mpishi?
Ah, sio hivyo, maana hujaacha hela, hatujanunua kitu chochote leo.
Dada yako yuko ndani huko?
Yupo ndio.
Huyu mwanamke imekuwa jau kinoma. Mbona hela nimemwachia kula mpaka kesho?
Basi mimi hajanipa.
Sawa, nenda kwa sababu wallet iko ndani humo. Nitakupatia.
Haya sawa.
Haya poa. Hii imekuwa changamoto. Huyu mwanamke hivi kwa nini anafanya yote haya? Janet, dada wa kazi amenifuata, anataka pesa za matumizi, na wakati mimi asubuhi ninavyoondoka hapa niliweza kukuachia hela matumizi ambayo unaweza ukatumia hadi kesho. Ehe. Nini ambacho kimesababisha usimpe hela matumizi?
Kwa nini asije kuniomba mimi mpaka aje kuomba wewe?